Timu za taifa za Nigeria, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Ivory Coast na Afrika Kusini ambazo zimewahi kutoa ubingwa wa michuano hii kwa nyakati tofauti tofauti zimekuwa miongoni mwa timu zilizofika hatua ya robo fainali kwa mwaka huu, wakati timu 7 kati ya 10 bora zikiongozwa na Morocco waliofuzu nusu fainali kombe la dunia mwaka 2022 wakiwa wamekwisha kuondolewa. Katika hatua ya robo fainali mwaka huu, mchezo wa kwanza utashuhudiwa timu ya taifa ya Nigeria, taifa linaloongoza kwa idadi ya watu wengi barani Afrika, ikicheza dhidi ya timu ya taifa ya Angola. Nigeria, mabingwa mara tatu wa michuano hii, mara ya mwisho wakitoa mwaka 2013, wataongozwa na nyota Victor Osimhen, mshambulizi wa Napoli na mshindi wa tuzo ya mchezaji bora wa Afrika kwa mwaka 2023 katika mchuano mkali na Angola ambayo imewashangaza wengi kutokana na kiwango ilichokionyesha hadi sasa, ikiwa ni baada ya kushinda mechi tatu mfululizo wakiongozwa na mshambulizi Gelson Dala, mfungaji bora wa pili akiwa na mabao 4, huku Mabululu akifumania nyavu mara tatu. Angola watakuwa pia wakisaka rekodi ya kutokupoteza michezo mitano mfululizo kwa mara ya pili katika historia ya timu hiyo. Katika mchezo mwingine, kocha wa DRC Congo Sébastien Desabre ataiongoza timu hiyo kuikabili timu ya taifa ya Guinea. Congo DRC ambayo ilishinda ubingwa wake wa mwisho miongo miwili iliyopita, wakati huo ikijulikana kama Zaire, inaonekana kufikia malengo yake iliyokuwa imejiwekea ya kufika hatua ya robo fainali, ikiwa ni baada ya ushindi wa kihistoria dhidi ya mafarao wa Misri kwa mikwaju ya penati baada ya sare ya bao 1-1. Hata hivyo, sasa kocha Sebastian na vijana wake wa Kinshasa watakuwa na jukumu la kuisaka nusu fainali yao ya kwanza tangu mwaka 2015 watakapochuana vikali dhidi ya timu ya taifa ya Guinea ya Mohamed Bayo aliyeshuhudiwa akipachika bao pekee kwa Guinea katika mchezo wa mtoano dhidi ya Equatorial Guinea, wakati ambao kocha wa Guinea Kaba Diawara alishuhudiwa akimtupa katika benchi mfungaji bora wa Bundesliga Serhou Guirassy kwenye mchezo huo. Na baada ya kutinga hatua ya mtoano wakiwa nafasi ya tatu ya kufuzu, wakiwa na rekodi mbaya zaidi, na baadaye kuacha mashabiki wa kandanda midomo wazi kwa kuwaondosha mabingwa watetezi wa michuano hii Senegal, timu ya taifa ya Ivory Coast sasa wakiwa wamepindua meza na kutajwa kuwa miongoni mwa mabingwa watarajiwa, watakabiliwa na mtihani mwingine wa kuiondosha timu ya taifa ya Mali. Mali inayofundishwa na mzaliwa wa Abidjan Eric Chelle itakuwa inasaka ushindi wake wa kwanza dhidi ya Ivory Coast katika mchuano huo, ikiwa imetoka sare moja na kupoteza mechi 4 zilizopita za kombe la mataifa ya Afrika dhidi ya wenyeji hawa Ivory Coast inayonolewa na Emerse Faé aliyechukua jukumu la kufundisha timu hiyo kwa mara ya kwanza baada ya kutimliwa kwa Jean Louis Gasset baada ya timu hiyo kukamilisha mechi zake za hatua ya makundi. Hata hivyo, kurejea kwa mshambulizi hatari wa Borussia Dortmund Sebastian Haller na winga wa Brighton Simon Adingra kunatajwa kuongeza makali ya safu ya ushambulizi ya timu hiyo, huku Mali wakimtegemea zaidi Lassine Sinayoko katika upachikaji wa mabao. Robo fainali nyingine itashuhudiwa bingwa wa mwaka 1996 Afrika Kusini watakapochuana vikali na timu ya taifa ya Cape Verde inayonolewa na kocha Pedro Bubista Brito, ambaye kabla ya kuanza kwa mashindano ya mwaka huu alisema mpango wao ulikuwa ni kufika hatua ya nusu fainali. Bafana Bafana ambao wameondosha timu ya taifa ya Morocco wana nusu fainali pekee wa kombe la dunia kwa mataifa kutoka barani Afrika kwa ushindi murua wa mabao 2-0, watamenyana vikali na Cape Verde yenye asilimia kubwa ya wachezaji wanaokipiga ughaibuni, huku wazazi wao wakiwa na asili ya taifa hilo. Hugo Broos, kocha wa timu ya taifa ya Afrika Kusini na mshindi wa AFCON akiwa na Kameruni mwaka wa 2017, ameonya ikiwa timu yake haipaswi kuidharau Cape Verde iliyoifunga Ghana na kupata sare muhimu kutoka kwa bingwa wa kihistoria wa michuano hii Misri, huku akiutaja ushindi dhidi ya Morocco katika hatua ya mtoano kuwa ushindi wa kihistoria. Katika mchezo huu utakaopigwa mjini Yamoussoukro kwenye dimba la Charles Konan Banny siku ya Jumamosi, Afrika Kusini itakuwa ikicheza robo fainali yake ya 7 katika historia ya michuano hii, ikifaulu 4 miongoni mwa hizo 7 na kushindwa kwenye robo fainali 3 za mwisho, wakati ikiwa na ukame wa kikombe hiki kwa karibu miongo miwili na zaidi, pia ikiwa haijafika nusu fainali yoyote tangu ilipofika katika nusu fainali ya mwisho mwaka 2000 kwenye michuano iliyoandaliwa na Ghana pia Nigeria kwa pamoja. Ryan Mendes ndiye nyota anayetazamwa kwa karibu sana kutoka Cape Verde, akiitumikia klabu ya soka ya Fatih Karagümrük ya nchini Uturuki.
Pia ndiye akiwa mfungaji wa bao pekee la ushindi katika mchezo wa hatua ya mtoano dhidi ya Mauritania kwa mkwaju wa penalti. Hata hivyo, baada ya ukosoaji mkubwa kwa nyota wa Orlando Pirates na timu ya taifa ya Afrika Kusini Evidence Makgopa kabla na kufunga bao kwenye mchezo na Morocco, mashabiki watakuwa wakitaraji kuona mwendelezo wa kiwango bora kutoka kwa nyota huyu kama mwendelezo kutoka mchezo wa mwisho. Timu hizi zitachuana huku zikiwa na historia ya kushinda michezo miwili kila mmoja pindi zinapokutana na mchezo mmoja wakitoka suluhu tangu mwaka 2004, na Cape Verde ndio ilishinda mchezo wa mwisho ulioikutanisha miamba hii mjini Durban nchini Afrika Kusini kwa mabao 2-1 katika mchuano mkali wa kuwania kufuzu michuano ya kombe la dunia mwaka 2017. Hata hivyo, baada ya michezo hii, mshindi kati ya timu ya taifa ya Nigeria na Angola watachuana na mshindi kati ya timu ya taifa ya Cape Verde na Afrika Kusini, wakati mshindi atakayepatikana kwenye mtanange kati ya timu mwenyeji Ivory Coast na Mali watakaocheza katika uwanja wa De La Paix au naweza kusema uwanja wa Amani watachuana na mshindi wa mchezo baina ya DRC Congo na Guinea watakaochuana kwenye uwanja wa michezo wa Alassane Ouattara mjini Abidjan, dimba mahususi kwa mchezo wa fainali wa makala haya ya 34 utakaochezwa tarehe 11 mwezi huu. Martin Michael, SAUT Digital.